Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na siku ya jana tulishuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania ambapo Young African walipata ushindi wa magoli 4-0, ambapo walikuwa wanacheza dhidi ya Mbeya Kwanza ambayo iko mwishoni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Sasa Haji Sunday Manara anazungumzia yale yote ambayo yamejiri kwa siku ya jana, huku akiwatania watani zake wa jadi upande wa Simba na zile back to back. Usisahau akiwa upande wa Simba alisema Simba itachukua kombe la ligi kuu mara 10 mfululizo, na msimu jana kabla ya kutimkia Yanga alisema tayari imefika mara 4, bado mara 6 ili zitimie 10 mfululizo, yani back to back. Lakini msimu huu kombe la 5 Simba ni kama amelikosa na linaelekea upande wa Yanga. Kaposti picha baada ya goli lililofungwa na Dickson Ambundo likiwa ni goli la 3 la Yanga, na chini katika caption anasema hivi: kwa hiyo Makolo waliamini watashinda back to back 10 mfululizo, anaweka alama ya kuuliza. Hivyo kama ugali wa dengu back to back labda za Bunyero Bunyero Ngederes. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akiwananga Simba kwamba zile back to back isingewezekana, wenda alikuwa anawaongopea nao wakakubali. Lakini pia hakuishia hapo, kaposti gol ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele likiwa ndo bao la kwanza la Young African dakika 34 ya mchezo, lakini asisti ikitoka kwa Abubakar Salum Sure Boy. Naweza nikasema ni miongoni mwa asisti bora kabisa, na ukiangalia Fiston Kalala Mayele alikuwa anapitia pressure ya aina fulani ya kutokufunga michezo minne mfululizo, na jana kama asingefunga basi ungekuwa mchezo wa 5. Kwa hiyo niseme asisti goal ambalo alifunga kiumaridadi kabisa, japo ilikuwa ni free header, basi moja kwa moja atamsifia yule aliyetoa cross safi ambaye ni Abubakar Salum Sure Boy, jinsi gani aliwakwepa kwepa viungo na mabeki wa timu ya Mbeya Kwanza kisha kutoa cross safi kabisa ambayo ilimkuta Fiston Kalala Mayele na kuweka mpira kambani dakika 34, likiwa ni bao lake la 13, lakini kwa Yanga lilikuwa anaiwezesha bao la kwanza la mchezo, yani ndio ilikuwa ni fungua njia. Kisha chini Haji Sunday Manara ameweka caption, anamsifia Abubakar Salum Sure Boy kwa kusema hivi: simjui Mtanzania aliyezungumza mara nyingi Babu Kaju kunizidi mimi katika miaka 6 iliyopita. Kwamba simjui Mtanzania aliyemzungumza mara nyingi Babu Kaju, siku hizi anaitwa Babu Kaju, kunizidi mimi katika miaka 6 iliyopita. Kwa nini niendelee kumtaja? Kwa nini niseme huyu ni, kwa nini niseme kuhusu yeye? Na unataka miguu yake iendelee kuzungumza. Sure Boy kwa viwango vya hapa nyumbani ni completely Iniesta au Ricardo Kaka fulani hivi. Nowadays ni mara chache kwangu kukaa katika TV za nyumbani kupata ladha ya football, ila nadhani sijitendei haki. Salumu Abubakar ni burudani kamili yenye virutubisho kamili vya Kibrazili. Unaweza kurudia alichokifanya, kwamba unaweza kurudia alichokifanya sure hapo kabla ya Mayele kuscore, maybe utanielewa. He is yes, he is at Sure Boy. Ni akimsifia Abubakar Salum Sure Boy kwa kiwango safi cha jana na asisti aliyoitoa kwa Fiston Kalala Mayele. Mzee wa kutetema alisema amerogwa, kuna aliyechukua jezi yake. Sasa sijajua jezi kama imerudishwa, maana jana amefunga. Ni hayo yaliyojiri kwenye mitandao. Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.